Sisi ni wageni wa RPC.
Mmoja amuone pia.
Shaon,
Ehe. Ya. Karibuni sana. Tunaweza tukakaa. Karibuni.
Haya, ngoja nianze na introduction.
Tufahamiane.
Sawa. Anza na huyu ambaye yuko mbele yako hapa.
Ndio.
Huyu ni kijana wetu wa Tanga. Amezaliwa hapa, amesomea hapa. Na masomo yake mengine amefanya nje. Mbali tu ya kuwa mwanamuziki, lakini ni rubani.
Oh. Pilot.
Pilot mkubwa tu.
Safi sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ehe, ulianza na fani ya muziki kwanza?
Tulianza na fani ya muziki, tulianzia hapa hapa miaka mingi sana nyuma, lakini unajua wazee kidogo wanakuwa wazito kufunguka kwenye jambo kama hili sasa, na wakiwa hawajui mwelekeo unakwenda wapi, kwa hiyo ilichukua muda kidogo. Ila ilibidi nitoke kwenye mambo ya muziki niingie kwenye urubani, kutafuta njia za kupata sponsor na kujisomesha. Kufanikiwa, nikasomea mwaka 2009. Baada ya kumaliza masomo nilichukua kama miaka 4 kuhangaika hangaika, nikapata kazi nchini Oman, ambapo niko kwenye shirika la ndege kule.
Okay.
Ndani ya kama miaka 7-8 iliyopita nikawa nimesimama kabisa muziki. Lakini kwa vile nimeshafanikisha mengi kwenye urubani na nimeshafika mahali ambapo nimetulia, nimeona muda unaruhusu sasa nirudi kwenye sanaa, niweze tena kufanya kitu ambacho nakipenda ili niweze kuwa influencer na kuongoza vijana wetu wa leo.
Aha. Ndio.
Na nafasi imeturuhusu, tumeweza kufika nyumbani tena. Jana tumefika hapa na nimemwomba sana kakaangu Arbab utafute tupeleke maombi tuweze kumuona RPC ili tupate baraka zake. Tuko mjini kwake na tumefika.
Karibu sana. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Pita kiasi. Yaani hawa kwa kipindi hicho ndio walikuwa kina Diamond wa kipindi hicho.
Ah, ndio nani ile nani ya kina Diamond walipoanza kunani.
Yaani hit ya huyu kwa kipindi kile naweza nikamfanisha ni zaidi ya Diamond. Walihiti sana kupita kiasi.
Ah.
Walitangaza sana Tanga kwa kiasi kikubwa mno.
Okay.
Baada ya Wagosi wa Kaya, Park Lane, alafu ndo tukaja sisi.
Ah.
Mimi naitwa Chiwambo Bandawe.
Chiwombo Andawe.
Bandawe.
Uko Tanga hapa hapa.
Hapana. Mimi sasa hivi niko Dar es Salaam.
Lakini ni mwenyeji wa Tanga.
Mimi mwenyeji wa Tanga, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa kwa
Tanga ina hazina nyingi.
Anayefuata ni mwakilishi wa mila.
Sana. Nashukuru sana kufahamu.
Huwa nafurahi sana kuona vijana ambao mnajitambua, mnafanya kazi zenu, na unajua kuna changamoto kubwa sana sasa hivi. Vijana wengi unakuta hawajitambui. Unakuta ni kijana ambaye anategemewa azalishe, awe na tija kwa taifa na kwa familia, anakuwa tegemezi. Na sio kwamba hakuna fursa, fursa zipo, lakini yeye mwenyewe tu ameamua kuwa tegemezi. Ni shida kubwa sana. Na familia au taifa.
150.
Na wakati tuko hapo reception, tuko na askari watu tunasubiri turuhusu. Wa ili swala sijui kama limejulikana julikana hivi. Wakasema kwamba mkachagua polisi mixed itakuwa vizuri sana. Nikamwambia sisi tunataka ukumbi watu wa
Hapo iwe jirani na kwamba anaweza akapatikana kirahisi pale. Unaweza uka-accommodate watu 200, yani sehemu ya kuweza kukaa watu 200 hapo. Wanaweza eh? Si hapo kwenye ukumbi wetu hapo. Wanakaa eh?
Kwa karibu kabisa. Naomba nikushike mkono.
Ah, hivi. Yeah.
Tumefurahi sana.
Jamani.
Hizo kamera hizo bwana.
Bana, picha.
Hujui utazame ipi sasa?
Picha na
Unasemaje?
Wengine mbona ziko hoi?
Hizi kamera huwa naogopa sana kupita mbele yao kwa sababu zinaona.
Na mimi.